Mwalimu, leo tuzungumze kidogo kuhusiana na habari za kalenda ya kiroho ambayo ndani yake imebeba matukio ya mwaka.
Yes, sir.
Na nafikiri ni kitu ambacho hata wewe unayetusikiliza mahali popote pale na kutufuatilia na kuweza kujifunza kutoka kwenye kile ambacho Mungu ameweka ndani yetu, jambo la msingi sana ambalo watu wanapaswa kujifunza kwamba mwaka unapokuwa unaanza, zipo kalenda za kiroho ambazo zimebeba matukio ndani ya mwaka, na watu wanatakiwa wafahamu sana juu ya iko kitu.
Yes, sir. Ndio.
Labda kuna mtu anauliza kalenda ya kiroho ya matukio ndani ya mwaka ni kitu gani hasa? Probably ni kalenda ile ile ambayo tumeizoea mara zote, ambayo kwa namna moja nyingine tunaweza tukawa tunaitumia katika maisha yetu ya siku zote.
Okay.
As we speaking right now, leo ni tarehe 20 ya mwezi wa kwanza ya mwaka 2024, manake kalenda inasoma leo majira yake ya namna hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo simply tunaweza tukasema kalenda ni chati inayoonyesha siku, inayoonyesha wiki, inayoonyesha mwezi, lakini baadaye inakamilisha mwaka mzima kwa maana ya miezi 12. Na watu wajue kwamba kama vile ambavyo kuna kalenda ya damu na nyama ambayo inaweza ikahesabu mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, vile vile ipo kalenda ya kiroho, ama zipo kalenda za kiroho kwa sababu ziko mbili. Kalenda ya kwanza ya kiroho ile ya Mungu Baba aliyeziumba mbingu na nchi na dunia. Natamani mtu mmoja ambaye unatuangalia mahali popote pale ujue ya kwamba kuna kalenda ya kiroho ihusianayo na wewe ambayo Mungu ameipanga kwa ajili ya kwako. Inawezekana na kabisa kuna matukio ambayo Mungu ameyaweka. Inawezekana kuna tukio la wewe kuoa ama kuolewa ndani ya kalenda ya kimungu. Inawezekana kuna tukio la wewe kuweza kupandishwa cheo, kupata promotion. Kuna tukio la wewe ambalo Mungu amekwisha kuliweka, Mungu kukunyanyua kutoka hapo chini ulipokuwako, ama kwenye hiyo ngazi, kiwango ulichokuwako, kwenye uchumi wa kwako, kwenye mahusiano ya kwako, kwenye ndoa ya kwako na maeneo tofauti tofauti ya maisha ya kwako. Mungu anakuwa tayari ashaweka kalenda ambayo kwamba Malogo akifika mwezi wa tatu, 1 2 3 4 5 vitatokea.
Okay.
Labda mtu anayetutazama akifika mahali fulani, kuna kitu fulani tayari Mungu anakuwa ameshakiandaa kwamba lazima kitatokea. Tunasema hiyo ni kalenda ya kimungu. Na nizungumze tu jambo moja, kalenda ya kimungu imebeba vitu ambavyo vinakuwa ni vizuri kwa ajili ya kwako, na hata kama ni vibaya, lakini Mungu anajua ni namna gani ya kukupitisha kwenye hivyo vibaya.
Yes, sir.
Lakini 90% ya kalenda ya kimungu ndani yake imebeba mambo ambayo yamebeba ustawi, mafanikio, kuendelea mbele, kutokurudi nyuma. Lakini kumbuka kwamba kuna kalenda ya kiroho ya kuzimu.
Okay.
Yaani kwamba kipindi Mungu anapanga Malogo awe promoted somewhere, shetani anapanga Malogo asiwe promoted somewhere.
Ndio.
Kipindi Mungu anapanga wewe mwaka huu ufanye 1 2 3 4 5, kabla hujafikia kwenye ile tukio la kimungu ama upo kwenye ile tukio la kimungu, unashangaa magonjwa yananyanyuka katikati, unashangaa shida zinanyanyuka katikati, unashangaa adha, udhaifu unaanza kunyanyuka katikati. Kwa sababu gani? Kuna kalenda za kuzimu ambazo mara zote zenyewe zinapanga roho za mauaji, zinapanga masuala ya mauti, zinapanga masuala ya vifo, zinapanga masuala ya watu kufukuzwa kazini, zinapanga masuala ya watu kuachika kwenye ndoa ama kwenye mahusiano. Hizo ni kalenda za kiroho, zinapanga ajali kwamba mwaka huu kuwe kuna ajali kiasi gani. Nilikuwa niko nafanya huduma mahali fulani na katikati ya kufanya huduma mtu mmoja akapagawa na mapepo na pepo likaanza kutamka kalenda ya matukio kwenye lile eneo ndani ya miezi 6. Pepo linaanza kuzungumza, tumepanga ajali itokee siku fulani na siku fulani na siku fulani, na sio tu siku, mpaka muda wa ajali unapotakiwa kutokea.
Ndio. Yes, sir.
Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba kuzimu wana kalenda yao ya kiroho ambayo hiyo kalenda inaonyesha nini kitokee, vipi, wapi, iweje, kifananeje.
Ndio.
People they should know that.
Yes, sir.
Kwa hiyo ndio maana tunasema uko umuhimu wa kuombea kalenda ya matukio ya kiroho, kwamba chochote ambacho Mungu amepanga kwa ajili ya kwako, lolote ambalo Mungu amepanga kwa ajili ya maisha ya kwako, kwa ajili ya biashara ya kwako, kwa ajili ya kazi ya kwako, kwa ajili ya huduma ya kwako, kwa ajili ya chochote kile cha kwako ambacho ni mpango wa Mungu, ambacho kipo kwenye kalenda ya Mungu, acha kikatokee na kikawe kweli katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Amen.
Mtu mmoja anisaidie kumpigia Yesu makofi mengi mengi na vigelegele.
Amen. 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 Amen.
Na kwa sababu hiyo tuko hapa, tunatamani tukupe maarifa.
ambayo yatamsaidia mtu ajue ama atambue tunapozungumza kalenda iliyobeba matukio ya kiroho ndani ya mwaka.
Yes sir.
Tafsiri yake hasa ni nini? Sijajua, nilikuwa natamani tusome lile andiko linalotoka kwenye kile kitabu cha Zaburi ya 134, Zaburi 134 mstari wa 16, Zaburi ya 134 na mstari ule wa 16, Zaburi 139. Thank you so much. Zaburi 139 alafu na mstari ule wa 19. Kuna kitu hapa nataka mtakatifu mmoja wa Bwana aweze kukipata siku hii ya leo ambayo Bwana amefanya. Zaburi ya 139 alafu na mstari ule wa 16 itasoma kwa ajili ya kwako. Zaburi ya 139 mstari ule wa 19. Sikiliza haya maneno. Zaburi ya 139 mstari wa 19.
6 10.
16, not 19, 16. Maandiko ya Mungu yanasema kama ifuatavyo. Zaburi ya 139 mstari wa 16. The Bible says like this: macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Ukisoma kwenye Biblia za Kiingereza anasema uliniona kabla sijaumbika kwenye tumbo la mama yangu.
Ndio.
Yani before I exist, kabla sijakuwepo kwenye tumbo la mama yangu uliniona.
Yes sir.
Alafu anasema chuoni mwako ziliandikwa zote pia siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Naomba nirudie tena. Biblia inasema hivi, macho yako yaliniona kabla sijakamilika.
Ndio.
Means Mungu alitambua uwepo wako wewe kabla hujakuwepo kwenye ulimwengu.
Yes sir.
Maana yake vitu vyote vinavyohusiana na sisi na anayetutazama sasa, Mungu tayari alikwisha kuviprogram kabla huyu mtu anayetutazama, kabla ya sisi kuwepo, Mungu alisha program.
Ndio. Ndio.
Maanake Mungu tayari ana kalenda ya mambo yahusianayo na sisi kabla hatujatokea.
Wow.
Okay, ngoja nitoe mfano huo labda utanielewa.
Ndio.
Baba na mama huwakuti wakipanga mambo mengi sana kuhusiana na mtoto kabla mtoto hajapatikana.
Okay.
Lakini mama akishapata ujauzito ndio unasikia sasa tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, kwa sababu mtoto tayari yuko tumboni mwa mama.
Ndio.
Lakini Mungu anaanza mpango kabla mtu hajakuwepo ndani ya tumbo la mama yake. Na ndio maana anamwambiaje Yeremia, kabla sijakuumba nalikutambua.
Yes sir.
Maana yake I used to discover you before you became onto the womb of your mom. Kabla hujaingia kwenye tumbo la mama yako nalikutambua.
Yes sir.
Ndio hii sasa anasemaje? Kwamba macho yako yaliniona kabla sijakamilika, chuoni mwako ziliandikwa zote pia siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Maana yake kwenye ulimwengu wa kiroho Mungu tayari ana kalenda ya matukio ya kwako kabla hayajatokea. Maana Biblia inasema siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado.
Yes sir.
Kwenye Biblia ya Kiingereza inasema the schedule, the calendar. Kalenda ambayo Mungu anakuwa anaiandaa before wewe hujakuwepo.
Yes sir.
Kwa hiyo wewe una kalenda yako ya kiroho iliyobeba matukio ya kiroho, kuinuliwa kwako, kupandishwa kwako cheo, kupelekwa mahali fulani, kipawa cha kwako kujulikana, huduma ya kwako kuspread. Hiyo ni kalenda ya kiroho tayari ipo and it's supposed to work for you. Usipoijua, usipoiombea, adui anachokuja anaitwist, anaibadilisha. Na adui akiibadilisha, uwe na uhakika analeta vice versa, kinyume chake.
Okay.
Kwa hiyo unaona, ndio ile unashangaa kwamba mtu anafika pointi ambayo unaona sasa anaelekea mafanikio ya kwake, anaelekea kunyanyuliwa kwake, anaelekea kubarikiwa kwake, anaelekea kila alichokuwa nacho kinaenda kuleta impact kwenye ulimwengu. Unashangaa magonjwa ndio yananyanyuka. Unashangaa huyu mtu labda ndo anapatwa na shida fulani. Kwa nini najaribu kuwaambia watu kuna kalenda ya kimungu ambayo Mungu ameiachilia kwa kila muamini, kwa kila mwanadamu ambaye anasema alizinakili, alizirekodi siku za maisha yetu kabla sisi hatuja kuwepo.
Ndio. Sisi hatuja. Wow.
Na ndio maana ukitambua hiko, Daudi anamwambia Mungu kwenye ile Zaburi ya 90, Mungu nifundishe namna ya kuhesabu siku zangu ili nipate moyo wa hekima.
Ndio. Yes.
Salamantolomoza. Anamwambia nifundishe namna ya kuhesabu siku zangu. Huwezi kumwambia mtu akufundishe namna ya kuhesabu siku zako kama wewe mwenyewe hujui kuna siku zako.
Manake Daudi alijua all the events, matukio yote yahusianayo na maisha yangu yapo mkononi kwa Mungu.
Ndio. Yes sir.
Mungu anaijua kesho yangu, na ndio maana anasema mimi ndiye Mungu ambaye ninautangaza mwisho nikiwa bado niko mwanzo.
Yes sir.
I need to talk with somebody. Natamani kuzungumza na mtu mmoja kwamba kuna kalenda ya maisha ambayo Mungu huwa anaiachilia kwenye maisha ya mtu.
Ndio. Yes sir.
Kuna kalenda ambayo Mungu anaiachilia kwenye maisha ya mtu. Na Mungu anapoiachilia hiyo kalenda, uwe na uhakika adui akijua kalenda ya kwako anapambana na wewe. Sasa natamani tuangalie mfano wa Yesu Kristo, mwana wa Mungu.
Okay.
Let's learn from that point. Tunapozungumza kalenda ya kiroho ya matukio ya mwaka, tunamaanisha ni jumuiko ya matukio yote ambayo Mungu amepanga kwa ajili ya kwako, ambayo Mungu amepanga kwa ajili ya kwangu. Na kama nilivyosema awali, Biblia inasema nayajua mawazo ni yawaziwayo, ni mawazo ya kuwapa amani siku zenu za nini?
Ndio. Ndio.
Za usoni au za mwisho. Maanake Mungu anachotamani kuona, mimi na wewe tunakuwa na amani ndani ya maisha ya kwetu, tunakuwa na amani ndani ya biashara za kwetu, tunakuwa na amani ndani ya ndoa za kwetu, tunakuwa na amani ndani ya mahusiano tuliokuwa nayo, tunakuwa na amani kwenye kila tunalolifanya. That's the plans. Hiyo ndio mipango, mawazo ya Mungu kwa ajili yako na kwa ajili ya kwangu mimi. Kwa hiyo Mungu huwa ana timetable yake, ana ratiba yake, ana kalenda yake, kwamba mwezi wa kwanza hiki kitokee kwa mama fulani, kwa kaka fulani, kwa dada fulani, kwa baba fulani. Mwezi wa pili hiki kitokee, wa tatu hiki kitokee, wa nne hiki kitokee. Adui anachokuja ana interact kwenye yale ambayo yameshapangwa ndani ya kalenda ya kimungu. Na ndio maana tunafundisha kuiombea kalenda ya mwaka, kuiombea kalenda ya kiroho. Achana na hii ya tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3. Sijasema sio ya muhimu, ni ya muhimu, lakini kuna kalenda ya kiroho ya mwaka ambayo inakuwa iko released kwa ajili ya kwako, kwa ajili ya kwangu, kutoka kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na dunia. So you should be very careful. Mwanzoni mwa mwezi Januari lazima uiombee hiyo kalenda kwamba Mungu, kalenda uliyoiweka ndio hiyo vile vile. Kama ni kuolewa, acha nikaolewe. Kama ni kuoa, acha nikaoe. Kama ni kujenga, acha nikajenge. Kama ni kupandishwa cheo, acha nikapandishwe. Kama ni kufaulu masomo, acha nikafaulu. Kama ni kupata afya iliyo njema na iliyo bora, chochote kile ambacho kimekuwa kiko pronounced by God, let it be onto your life in the mighty name of Jesus Christ. Na ndivyo ambacho tunaomba. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya kalenda ya matukio ya kiroho ya mwaka, tunazungumza jumuiko la matukio yote ambayo Mungu anapanga kwa ajili ya mtu, lakini shetani naye anapanga kwa ajili ya mtu.
Okay.
Speaking of Jesus, labda tumzungumze Yesu wa msalaba.
Ndio.
Hakuna kitu ambacho Yesu wa msalaba kilifanyika kwenye maisha yake ambacho hakikuwepo kwenye kalenda ya nani?
Ndio.
Ya Mungu.
Yes sir.
I repeat it again. Nothing was happened onto Jesus' life except it was written. Na ndio maana kwenye kila eneo ambapo tukio lilikuwa linatokea kwenye maisha ya Yesu kulikuwa kuna reference, kama nabii fulani alivyosema, kama nabii Isaya alivyosema, kama Mika alivyosema, kama Musa alivyosema. Yesu mwenyewe unamsikia anakuambia kama Musa alivyomsimamisha nyoka wa shaba jangwani, ndivyo mwana wa Adamu amesimamishwa, sio ameinuliwa. Umeona? Kwa hiyo utagundua hakuna kilichokuwa kinatokea kwenye maisha ya Yesu ambacho hakikuandikwa.
Yes sir.
Means all the events within the life of Jesus, matukio yote ndani ya maisha ya Yesu yalikuwa yako programmed, yalikuwa yamefungamanishwa kwenye kalenda ya kimungu. Na ndio maana kila tukio lilipokuwa linatokea unasikia kama ilivyoandikwa, kama ilivyoandikwa. Because of what? Hakuna chochote kile ambacho kilikuwa kimetokea kwenye maisha ya Yesu ambacho kilikuwa kijaandikwa.
Yes sir.
Tuanze na kuzaliwa. Yesu inafika wakati wa yeye kuzaliwa, mamajusi wa mashariki wanaiona nyota ya mashariki.
Ndio. Ndio.
Mamajusi wa mashariki baada ya kuiona nyota ya mashariki, maandiko yananiambia baada ya kuiona ile nyota inabidi wanaenda Yerusalem, na wanaenda mpaka kwa Herode.
Yes sir.
Wakifika kwa Herode wanamwambia, tumekuja kuuliza habari ya mfalme aliyezaliwa wa Uyahudi, kwa sababu tuliona nyota yake wapi?
Mashariki.
Mashariki. Sasa ona kinachotokea. Biblia inatuambia Herode anawaita makuhani na waandishi, anawaambia tafuteni habari za haya mambo. Wale waandishi na makuhani wanarudi na taarifa za kusema imeandikwa, tazama bikira atachukua mimba. Do you see kwamba tayari ni tukio lililokuwepo kwenye kalenda ya kimungu kwamba bikira atazaliwa.
Ndio.
Isaya 9:6, kwa ajili yetu Mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume. Kwa hiyo tayari ni tukio likopo kwenye kalenda ya kimungu.
Yes sir.
Haya, Isaya 7:14, tazama bikira atachukua mimba naye atamzaa mwana, jina lake ataitwa nani? Imanueli. Umeona? Kwa hiyo unaona chochote kilichokuwa kinatokea kwenye maisha ya Yesu was already projected. Mungu alikuwa amekwisha kukiandika. Okay, tuzungumze habari ya Yesu kwenda Misri.
Ndio.
Yesu anaenda Misri pamoja na baba yake Yusufu, pamoja na mama yake. Maandiko yanasema na likatimia lile neno ya kwamba nalimuita mwanangu tokea wapi? Misri. Means hakuna kilichotokea kwenye maisha ya Yesu. Swala la Yesu kufa tayari ilikuwa lishatabiriwa kwamba Jesus will die.
Ndio.
Zaburi inaandika ya kwamba taya lake pamoja na ulimi wa kwake viligandamana, vinazungumza habari ya mateso ya Kristo Yesu. Maandiko yanazungumza kwa habari ya chipuzi kutoka kwenye shina la Daudi. Nazungumza kwa habari ya kuja kwa Kristo Yesu Mwokozi.
Ndio.
Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba everything, kila kitu kilichotokea kwenye maisha ya Yesu was programmed. Kilikuwa kiko kwenye kalenda ya kimungu, na Mungu alikuwa ameplani makusudi kale kwamba this people, mtu huyu anayekwenda kuzaliwa atapita kwenye hiki na hiki na hiki na hiki. I've come to tell you, kuna kalenda yako ya kiroho ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili ya kwako, kwa ajili ya 2024. Nimekuja kukuambia kuna kalenda yako ya kiroho ambayo Bwana Mungu ameiandaa kwa ajili ya kwako 2024. Kalenda ya wewe kuinuliwa, kalenda ya wewe kufika mahali ambapo Mungu anatamani ufike, kalenda ya wewe kupata vile ambavyo unapaswa kupata. Na sisi tuko mahali hapa tunaomba kwa ajili ya kwako. Acha hiyo kalenda ikawe kweli katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Acha Mungu akaachilie neema ya kwake na nguvu ya kwake kwa ajili ya hiyo kalenda ya kwako. Kusiwepo na kalenda yoyote ya kipepo ambayo itaingilia kalenda ya kimungu kwenye maisha ya kwako. Nimekuombea kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo. Kila tukio ambalo limetoka kwenye kinywa cha Mungu kwa ajili ya maisha yako, Mungu anaweza kuamuru siku zilizokuwa hazijatokea kana kwamba zimekwisha kutokea. Acha ikawe kwako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakataa ajali kwa ajili ya kwako 2024. Tunakataa magonjwa kwa ajili ya kwako 2024. Tunakataa kila aina ya kalenda za kipepo, tunakataa nguvu za giza, tunakataa uchawi, tunakataa uganga, tunakataa roho za kila namna zilizoachiliwa kwenye ulimwengu wa kiroho kwa ajili ya kwako 2024, lakini tunaachilia kalenda ya kimungu kwa ajili ya kwako kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaomba Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na dunia akakufunike sasa kwa nguvu za kwake, kama Zaburi ya 91 inavyozungumza, tumefunikwa na wingu la kwake, tumefunikwa kwenye manyoya kwake, chini ya mbawa zake tumepata kimbilio. Ninakuombea kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo, nguvu za Mungu zikafunike mwaka wako huu, kalenda ya kimungu ikatembee na wewe. Januari kalenda ya kimungu ikatembee na wewe. Februari kalenda ya kimungu ikatembee na wewe. Kila unapokwenda, kila unapoingia, kila unalofanya, acha kalenda ya kimungu ikatembee na wewe kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Alabakosa.
Sontalanto Romozia Magoza. We are here to speak for you.
Yes sir.
Tuko hapa kuzungumza kwa ajili ya kwako. Kalenda ya kiroho ya kimungu acha ikatimie kwenye maisha ya kwako. Kalenda ya kipepo tunaikataa katika jina la Yesu Kristo. Tunaachilia kalenda ya kimungu ya matukio ya kimungu ya 2024 ikawe kwa ajili ya kwako. Acha Mungu akakuinue tena. Acha Mungu akaachilie baraka kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini kwa ajili ya kwako. Acha Mungu akaachilie umande wa asubuhi kwenye maisha ya kwako. Acha Mungu akaachilie neema tena mpya. Biblia inasema mwenye haki ni sawasawa na mti uliopandwa kando ya vijito vya maji. Maandiko yanasema ambayo utastawi, jani la kwake litakauka, na unazaa matunda yake kwa majira ya kwake, na kila atakalolitenda litafanikiwa.
Yes sir.
Tunatamka kufanikiwa kwa ajili ya kwake.
Shaka.
Bwana akakufanikishe, Bwana akakuinue, Bwana akakubariki.
Yes sir. Bahas.
Mkono wa Bwana ukawe pamoja na wewe, neema ya kwake ikawe pamoja na wewe, nguvu za kwako zikawe pamoja na wewe, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo.
Yes sir.
Baba, neema ya Bwana ikawe juu yako, ni katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Tumekuombea kalenda yako ya kiroho iliyobeba matukio ya kimungu yahusianayo na wewe ndani ya 2024 yakawe amina Na kweli katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo ya thamani ikanene kwa ajili ya kwako.
Yes sir. Yes sir.
2024 ukawe ni mwaka wa kuinuliwa kwako, ukawe ni mwaka wa baraka kwako, ukatembee kwenye ramani za kimungu, maana imeandikwa hatua za mwenye haki huwa zinaongozwa na Bwana. Bwana akaongoze hatua za kwako. Mantaya sontalia kontala bazonta zontalika lamando, Bwana akaongoze hatua za kwako, maana yake imeandikwa waziwazi kabisa, nitakwenda pamoja nanyi, nanyi mtapata raha. I declare the rejoice, natamka raha kwa ajili ya kwako. Acha Bwana akatembee pamoja na wewe, usitembee peke yako. Sontalinta la makoza likomantili kalando roboza, ninakuombea usitembee peke yako, uso wa Bwana ukawe juu yako, uso wa Bwana ukatembee pamoja na wewe, na wewe upate raha, upate raha kwenye biashara yako, upate raha kwenye kazi yako, upate raha kwenye huduma ya kwako, upate raha kwenye ndoa yako, upate raha kwenye kila unalolitenda. I declare raha kwa ajili ya kwako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Kalenda ya kiroho iliyobeba matukio ya Mungu ikawa ya amina na kweli kwenye maisha ya kwako, ni katika jina zuri la Kristo Yesu Mwokozi, na mtu mmoja atusaidie kusema amen. Mungu akubariki sana kwa kuungana pamoja nasi kwenye somo hili fupi kutokea hapa kwenye YouTube channel ya kwetu. Tunaamini kabisa limekuwa la baraka. Ukitamani kuwezelea kupata mafundisho kama haya, unaweza uka subscribe hapo chini, vile vile ukaacha comment ya kwako kwenye kile ambacho Mungu amefanya kwa ajili ya kwako. Lakini zaidi sana unaweza ukaungana nasi kwenye group zetu za WhatsApp, mahali ambapo tunapata maombi ya asubuhi, mchana, jioni pamoja na usiku, mahali ambapo tunashiriki seminars za online kwa kupitia namba unayoiona hapo chini. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze, na kalenda ya kiroho iliyobeba matukio.